Ule ujumbe ambao Bwana amenipa, nimeona kweli unafaa hapa, maana vile ambavyo nimepata kubarikiwa mahali hapa, nimeona ya kwamba huo ujumbe si wa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hata hivyo kuna kitu ambacho kinaniambia kwamba ni wa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaniambia kwamba ni wa hapa huo ujumbe, lakini mimi nikiangalia tu kwa macho ninaona ya kwamba huo ujumbe haufai hapa. Lakini Bwana anaendelea kutia nguvu na kusema ya kwamba ujumbe ni wa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nataka tukaweze kuingia moja kwa moja katika maandiko ambayo tutayapata katika kitabu cha Esther, kitabu cha Esther, halafu tutaenda katika kitabu cha Matendo. Katika ujumbe huu unasema ya kwamba kumbukumbu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale ambao huwa huandika, nasema ya kwamba ujumbe unaeleza ya kwamba kumbukumbu yangu. Huo ndio ujumbe. Angalia kitabu cha Esther 6:10.
Kitabu ni kile cha Esther, mlango ni ule wa 6, nitasoma mstari wa 10.
Amen. Soma.
Nasema, basi mfalme akamwambia Hamani, hima, twaa mavazi na farasi kama ulivyosema, ukamfanyizie vivyo hivyo Mordekai Myahudi aketie malangoni pa mfalme, lisipungue neno lolote kati yote uliyosema. Ndipo Hamani alipoyatwaa mavazi na farasi, akamvika Mordekai yale mavazi, akamkaribisha juu ya farasi kuipitia njia kuu ya mjini, akapiga mbiu mbele yake, hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Mstari wa 12. Kisha Mordekai akarudi kwenye mlango wa mfalme, bali Hamani akaenda mbio nyumbani kwake mwenye msiba na kichwa chake kimefunikwa.
Basi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama nilivyotangulia kuambia ya kwamba ujumbe ni juu ya kumbukumbu yangu. Haya ni mambo ambayo yanaleta ukumbusho ambao ulipatikana katika kitabu hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiangalia katika hiyo Esther 6 mstari ule wa kwanza hadi 10, nasema usiku ule mfalme hakupata usingizi, hivyo akaagiza aletewe kitabu cha kumbukumbu za matukio ya utawala wake usomwe. 2. Kitabu hicho kilikutwa na kumbukumbu kwamba Mordekai alikuwa amefichua jinsi Bigthana na Tereshi waliokuwa maafisa wawili wa mfalme walinzi wa lango walivyokuwa wamepanga hila ya kumuua mfalme Ahasuero. Mfalme akauliza, je, ni heshima ya na shukurani gani Mordekai alipokea kwa ajili ya jambo hili? Mtumishi wake akamjibu, hakuna lolote alilofanyiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni mambo ambayo tunayasoma katika hiki kitabu cha Esther, ni kwa ajili ya yale ambayo mfalme aliyaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuta ya kwamba wakati alipokuwa anasoma haya maneno ambayo ameyakuta katika kitabu cha kumbukumbu, aliona ya kwamba kuna mambo Mordekai alikuwa ameyafujua, ya kwamba Mordekai yule mfalme alikuwa auawe na hawa walinzi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini hata hivyo haikuwa, kwa sababu huyu Mordekai alikuwa amefichua hiyo siri na ikaandikwa katika kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mordekai akawa hana hiyo habari, lakini kulikuwa kumepangwa njama ya kwamba huyu Mordekai auawe kwa sababu ya wale wana wa Israeli katika huu ufalme wa Ahasuero. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maandiko inasema ya kwamba huyu mfalme alipokuwa amelala, Biblia inasema ya kwamba hakupata usingizi, akatuma ya kwamba aletewe kitabu cha kumbukumbu, na akakuta ya kwamba katika hicho kitabu huyu Mordekai amefichua siri ya kwamba mfalme auawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akauliza ya kwamba huyu ambaye amefichua hii siri ya kwamba mfalme auawe alifanyiwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Alitendewa nini wakati alipokuwa amegundua haya mambo? Ni kitu gani ambacho alifanyiwa? Yule mtumishi akasema ya kwamba hakuna lolote alilofanyiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunakuta ya kwamba haya mambo sisi kama wafuasi wa Bwana tunafaa tuwe na kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya mambo ambayo tumeyasoma hapa ni kwa ajili ya maisha yetu, ili tukapate kuiga, tukaendelee kusimama katika ukamilifu wa Bwana, ukamilifu tulioitiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niseme ya kwamba wakati alipokuwa imejulikana ya kwamba ametenda vyema, ametenda mambo mema, anafaa kulipwa mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mordekai ulikuwa umefika wakati wake ambao pia naye ni wa kuuawa. Kwa hivyo naye umefika wakati wa kuweza kulipwa mema. Je, wewe ambaye unatembea katika nafasi hii ya utumishi wa Mungu, ni kitu gani ambacho kinaweza kikafanya ukakumbukwa ama kimeandikwa kama kumbukumbu, kinaweza kukuokoa, kinaweza kukusaidia? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mordekai iliandikwa kumbukumbu hapo, na hicho kitabu kikawekwa kwa ofisi, lakini kwa sababu ya mambo ambayo mfalme alikuwa anataka kujua, ikabidi kitabu kikafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana umefika ni wakati mgumu ambapo habari zimetokea ya kwamba Mordekai anaenda kuuawa. Ndipo unakuta ya kwamba usingizi haukupatikana kwa huyu mfalme. Je, wewe wakati umekuwa mgumu kwa maisha yako, kwa jamii yako, hata katika wokovu wako, ni kitu gani ambacho kitakumbukwa ili upate kusaidia? Bwana Yesu asifiwe sana. Utasaidika vipi? Kwa sababu tunafaa kufanya kumbukumbu ili watu wajue ya kwamba huyu alifanya mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mambo ya kufanya kisiri, ni mambo ambayo ni ya uwazi, ili watu wajue kwamba huyu amefanya kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna mambo mengi kama Mkristo unaweza ukayatenda na yakawa kumbukumbu katika maisha yako katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninapoangalia hizi kumbukumbu ninakuta kwamba ni nyingi ambazo unaweza ukazifanya hata watu wakajua kwamba hili ni fulani ndiye amefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano leo uko hapa, lakini kesho hautakuwa hapa, utaondoka uende sehemu zingine huko. Je, hawa watu ambao umewaacha hapa watakumbuka nini na wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndiyo kumbukumbu ambayo inafaa iweko katika maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo hivyo ndivyo huwa tunaandikiwa kumbukumbu hata mbinguni. Wakati unapokuwa na shida, wakati utakuwa umeingia katika mateso, umeingia katika hali iliyo ngumu, Bwana anaangalia kumbukumbu yako ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamtumikia Mungu kivipi? Unamtumikia Mungu kwa njia gani? Je, unajitoa kivipi katika huduma ama katika kumtumikia Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo sasa ndio kumbukumbu zinaandikwa. Na kama hizo kumbukumbu utazifanya hapa duniani, watu wa kanisa wapate kuona, je, mbinguni hiyo inaandikwa na haisauliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hiyo iko katikati ya maisha yako, na ni lazima itakumbukwa wakati ule utakapokuwa unahitaji msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwanadamu hakosi kupata kuingia katika changamoto, na anapofika katika hizo changamoto huwa anahitaji msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuta kwamba Mordekai akapata kumbukumbu yake ikasomwa, na iliposomwa ikaonekana ya kwamba amefanya kitu na anafaa kulipwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mordekai alikuwa amepangiwa kuuawa, kutundikwa katika mti na yule Hamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mti ule ule ambao alikuwa umemtengeneza kwa sababu ya kumtundika yule Mordekai, ilibidi yule Haman atundikwe yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya hizi kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nimekuja ili kuwaambia kwamba jiwekeni kumbukumbu katika maisha ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jaribu kufanya jambo ambalo wanadamu watakukumbuka kwa hilo, na ikiwa wanadamu tu watakukumbuka kwa hilo, je, Mungu atakukumbuka zaidi? Bwana Yesu asifiwe sana. Na utakuwa na kimbilio kwa sababu kumbukumbu zako zinasomwa vizuri, na hapo utapata malipo mema. Bwana Yesu asifiwe sana, na utapata kubarikiwa zaidi. Tuangalie katika kitabu cha Matendo ya Mitume 9:36 to 39.
Kitabu ni kile cha Matendo ya Mitume, mlango ni ule wa 9, tasoma mstari wa 36 mpaka 39. Nasema, na mwanafunzi mmoja alikuwepo Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata alipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao.
Alipofika akampeleka juu orofani, wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumnyoshea zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule ulipokuwa pamoja nao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunasoma ya kwamba huyu mama anayeitwa Dorcas alikuwa ni Mkristo ama ni mwamini kama vile mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alipokuwa katika huduma, alipokuwa akiendelea kumwishia Mungu katika maisha yake, alikuwa ana tabia ya kushona nguo na kupeana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye kazi yake ni ya kushona nguo. Naamini ya kwamba hata wengine kazi yao ni hiyo hapa, wanashona nguo, lakini katika zile kushona nguo anachukua anapeana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiona huyu anafaa rinda, anashona hiyo rinda, anakuja anampatia mwingine hivyo hivyo. Ikawa hiyo ndiyo tabia yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba wakati alipokuwa mgonjwa alikufa, na alipokufa ikabidi awekwe gorofani, na alipowekwa kule gorofani ikawa Petro yuko katika hayo maeneo, ikabidi akaitwa, na alipoitwa akaenda akaonyeshwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaanza kueleza ya kwamba vile alivyokuwa huyu mama, hata hii nguo ni yake, mwingine naye hivyo. Yaani ana ushuhuda ya kwamba alikuwa akifanya anapeana hizo nguo. Hiyo ni kumbukumbu ambayo alikuwa anaifanya. Watu wakawa wanalia wakitaja kile ambacho amekifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ilikuwa ni Esther amekufa, lakini inaweza kuwa hata hakuna maishani mwetu tusikufe, lakini katika kule kuishi jambo likakupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo litakapokupata utakuta ya kwamba watu wanasikia huzuni, wanasikia kukukumbuka kwa yale ambayo umeweza kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano hivi vyombo ambavyo viko hapa, basi iwe ni mtu mmoja tu ndiye ambaye amenunua. Huyu mtu atasahauliwa? Huyu mtu atasahauliwa? Huyu mtu hawezi kusahauliwa. Hivi vyombo hivi vyote, awe ni yeye ndiye ambaye amenunua na amelibariki kanisa, ama hivi viti hivi, basi iwe ni mtu mmoja ndiye amenunua. Mnaona anaweza akasahauliwa huyu mtu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna nafasi ambayo hata wewe unaweza ukafanya jambo kwa upendo wa Mungu ili uandike kumbukumbu yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si lazima ukufe kama Esther alivyokufa, halafu ushuhuda ukawa ya kwamba ametupatia nguo, hata huyu mtoto hii nguo ni yake. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutengeneze kitu live ili hata wakati utakapoondoka ijulikane ya kwamba fulani amefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utakuwa hiyo kumbukumbu inakutia nguvu zaidi, inakutetea katika majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wakati unapokuwa katika maombi unamwambia Bwana, kumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka nilivyokutumikia, na Bwana anafungua kile kitabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue ya kwamba kila mwamini ako na kumbukumbu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ako na kitabu yake, ako na rekodi yake.
katika maisha ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wewe yako itakapofunguliwa ionekane kuna kitu, Bwana Yesu asifiwe sana, umekifanya, na baada ya kukifanya utapata utetezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hilo litakuwa ni jambo ambalo linafurahisha na linatia nguvu katika muamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, nataka niseme ya kwamba simameni katika nafasi hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo ambapo nimesema ya kwamba ujumbe huu si wa hapa, lakini naamini ya kwamba wakati huu nafasi hii ni yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama imara, maana siku inakuja. Mordekai hakujua wakati anapomtetea yule mfalme ya kwamba unajuaje kuna njama inapangwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakujua ya kwamba hili jambo limeandikwa katika kitabu cha Kumbukumbu. Unaweza fanya jambo ukaona ya kwamba limepita tu limeisha, lakini katika hilo jambo limeandikwa katika Kumbukumbu na litakuja kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo fanyeni kumbukumbu wapendwa. Nikiwa mimi mmojawapo natia bidii sana ili nikaweze kufanya kumbukumbu, hata nikitoka Manda airport wakaweze kunikumbuka ya kwamba mchungaji fulani tulikuwa naye tumefanya na yeye hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ni kumbukumbu ya wanadamu na hata mbinguni itakuwa inaeleweka na Bwana ataendelea kunipigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wapendwa, nataka niwaachie hapo nikijua kwamba mtasimama imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomtumikia Mungu, hebu jaribu sana uone ya kwamba unaweka kumbukumbu katika maisha ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tusimame ili tukaweze kukamilisha kwa ombi. Asante, asante. Nataka tufunge macho yetu ili tukaweze kupata ombi. Nyosha mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru, ninaliinua jina lako mchana wa leo kwa sababu ya neno jipya ambayo Bwana umeweza kunena nasi mchana wa leo. Wewe Mungu umejua, wewe Mungu unaufahamu ya kwamba Bwana tuna huu udhaifu katika maisha yetu. Tunapoendelea kukutumikia, tunapoendelea kukuishia, tunahitaji kujiwekea kumbukumbu kama vile mtumishi wako Mordekai alivyowekewa kumbukumbu, na hiyo kumbukumbu ikaweza kumsaidia. Tazama hata huyu mama baba alifanya kumbukumbu, maana alipokuwa akitoa hizo nguo hakuona ni jambo gumu, hakuona ni jambo kubwa, lakini amelitenda, na hilo jambo kubwa ambalo amelitenda likafanya akafufuka. Mungu uliye juu mbinguni, tazama nasi pia Bwana tunahitaji kufanya kumbukumbu ili katika maisha yetu Bwana ukatupiganie, Bwana ukatutetee, maana wewe ndio unajua urefu wa maisha yetu. Bwana unajua ni mahali gani ambapo Mungu tunaenda kupitia ili ukaweze kututetea, ili ukaweze kutupigania. Hivyo Mungu uliye juu mbinguni, umekuja na jambo hili maishani mwetu ili tukaweze kupata utetezi ambao Bwana ni kumbukumbu yako. Hakuna Mungu kama wewe. Ninakutukuza Bwana kwa ajili ya neno hili ambalo Bwana limetoka ni kwa ajili ya watu wako. Bariki yule baba, bariki yule mama anapochukua hatua, Bwana ukatende sawa sana mapenzi yako. Wabariki vijana kwa utukufu wa jina lako. Naamini ya kwamba Bwana umeyasikia haya na unaenda kuyatimiza sawa sawa na mapenzi yako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba na hata kuamini. Amen.
Amen.